Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Inua!
Yes.
Inua!
Yes.
Inua!
Yes.
Inua!
Yes.
Inua!
Yes.
Bariki!
Yes.
Bariki!
Yes.
Bariki!
Yes.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Cheza! Cheza! Ametujalia, ametupa afya, ametupa uzima. Tuna sababu ya kumwimbia, tuna sababu ya kushangilia wema wake. Bariki!
Yes.
Bariki!
Yes.
Bariki!
Yes.
Bariki!
Yes.
Shangwe na vigelegele. Ona iwe iwe, shangwe na iwe iwe, shangwe
Iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, sifa na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, baraka na iwe iwe, shangwe.
Na iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, sifa na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, baraka na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, amani na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, baraka na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, sifa na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, amani na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe, baraka na iwe iwe, shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Shangwe na vigelegele. Inua, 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 inua.
Yes. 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 Yes.
Bariki, bariki, bariki.
Yes. Yes. Yes.
Nataka ugeukie jirani yako, hizi baraka umwambie upokee, zikuandame siku zote za maisha yako. Bariki, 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 bariki.
Yes. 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 Yes.
Ondoka hapo ulipo, enda tafute mwingine. Ondoka kabisa, ondoka kabisa, enda tafuta mwingine, enda tafuta mwingine, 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 tafuta. Bariki, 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 bariki.
Yes. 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 Yes.
Ondoka hapo, enda tafuta mwingine, enda tafuta mwingine, tafuta, tafuta, enda mbali, enda mbali, enda mbali, tafuta mwingine. Bariki, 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 bariki.
Yes. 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 Yes.
Ondoka hapo, enda mbali kabisa, enda mbali kabisa, enda kona ingine, enda kona ingine, enda kona ingine. Wacha kusimama mahali pamoja, toka hapo, toka hapo, toka hapo. Umepata? Bariki, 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 bariki.
Yes. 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 Yes.
Shangwe na vigelegele. Inua, inua, inua.
Yes. Yes. Yes.
Bariki, bariki.
Yes. Yes.
Esho, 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 esho.
Go. Go.
Patia Yesu Kristo makofi mazuri.
Hallelujah.
Wow. Amen. Sasa chukua nafasi yako uketi. Enough.
Wewe ukiwa mwerevu utafuata mambo haya, utamfuata Mungu, utafuata neno lake,
You will follow these things. You will follow God. You will follow His word. And this blessing shall be upon your life.
na baraka hizi zitakujia juu yako.
We said that there is some principles that we need to understand.
Tulisema kwamba kuna kanuni ambazo tunastahili kuzielewa.
And these principles are from this a great part in the whole world that is called an eagle.
Na kanuni hizi zinatokana kwa ndege mmoja katika ulimwenguni ambaye anaitwa tai.
I began so many days ago.
Alianza ujumbe huu wakati uliopita siku za nyuma.
I will not be back in everything that I said.
Hatarudia kwa yale mambo ambayo alikuwa ameyasema.
But I want to believe I gave us some four principles.
Lakini anaamini kwamba aliwapatia kanuni 4.
I asked this on our WhatsApp group and I expected people to tell me where we reached, but people refused to communicate.
Aliuliza hili kwenye mtandao, lakini watu hawakutoa majibu.
No, they refused to answer me.
Walikataa kumjibu.
Yes, they refused. Clap yourself if you refuse to answer me. Oh, you did not read. Hamkuwa na bundles. Ni bundles ama data. Wi-Fi ilikosa. Oh, Wi-Fi ilikuwa lakini hamkuona. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine chukuanga time ya kusomako hizi vitu. Mwambieko jirani. Mwambieko jirani wakati mwingine chukuako time na usomeko vitu ya WhatsApp. Mwambieko. Na hata ukikosako bundles endako kwa jirani ambaye akoko na wifi uombeko password. Mwambieko jirani. Mwambieko jirani, endako kwa jirani ombako password. Bwana asifiwe sana. Na unajua hata mkiwa block moja, mnaweza unganisha mkajipatia wifi kama watu wanne. Si wifi ni 1000 per month. Si ni kweli? Si ni 1000 per month. Mnaweza unganika mkiwa wanne na mnalipa 250 per month. Shida iko wapi? Hata mkiwa watano si mnalipa 200. Imagine only 200 na uko na wifi yote, una download, unasoma, unafanya vitu zako, vitu zingine chanuka. Mwambie jirani chanuka. Mwambie jirani chanuka. Kuwa na urafiki na wenzako kwa plot, weka wifi pale, lipa 200. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Sababu najua kuna vitu hutajua ikiwa wewe utakaa tu nde, na hii kanisa si ya kukaa nde. Bwana asifiwe sana. Si tulikataa mambo ya kukaa nde na kukaa fwa. Mwambie jirani hii si kanisa ya kukaa fwa. Kama usemi wewe ndio unakaa nde. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. What was the first principle?
Kanuni ya kwanza ilikuwa ipi?
Si mlikataa kusema, mlifikiri sitawapata, sasa nimewapata. What was the first principle?
Kanuni ya kwanza ilikuwa ipi?
Lazima mtasema, kila mtu ainue mkono juu. Kwanza wale hawainui ndio wale nachagua. I want the first principle. Raise your hand up. Everybody. I expect all hands up. Nyongeza inua mkono juu. Lakini inua, weka mkono juu. Imagine ninaanza na wewe. Sitaanza hata na yule ameinua kwanza. Naanza na Nyongeza. Huku kwa. Alikuwa. Wanasema ulikuwa. Na hata kama hukukuwa nimerudia rudia, si ndio? Hey, nimerudia rudia. Hey, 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 hey. Hii maneno ni makubwa sana. Mimi nataka number 1, sitaki any. Nataka number 1. Delvin, Bwana asifiwe. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Principle number 1. Wale tu ninapenda ndio wale nitaanza na wao. Hey. Sasa principle number, usinipe number 2, number 1.
Principle number one is an eagle flies alone.
Mwambie jirani umepona. Nilikuwa nakuja lakini nakuja kwako principle number 2, prepare. We said this.
Tulisema hivi,
Principle number 1 of an eagle,
kanuni ya kwanza ya tai,
the eagle flies alone.
tai hupaa peke yake.
The eagle
Tai
flies alone.
hupaa peke yake.
And we also said this, that the eagle does not just fly at a low space.
Na tukasema hivi, tai hawezi paa zile maeneo ya chini.
The The eagle flies at the altitudes.
Tai hupaa juu zaidi,
And sometimes when you are not very careful enough,
na wakati mwingine usipokuwa makini
you skies.
hupaa juu zaidi.
Hey. If you want to succeed
Ukitaka kufaulu katika safari hii, wakati mwingine
in this journey, sometimes you must purpose to walk alone.
kusudia kutembea peke yako.
You didn't get that.
Haukupata hilo, atarudia.
I have to repeat it. Sometimes, if you want to succeed in life,
Wakati mwingine ukitaka kufaulu kwenye maisha,
you must purpose to become an eagle,
kusudia kuwa tai,
to fly alone.
ukaweze kupaa peke yako.
You can decide to fly with some people
Unaweza amua kutembea na watu wengine ambao ni wazito,
who are so heavy, wazito kabisa. They will not allow you to fly.
hawatakuruhusu ukaweze kupaa.
You will find yourself walking down.
Utajikuta ukitembea peke yako hapa chini.
You are an eagle, supposed to fly, but you find yourself walking.
Wewe ni tai, unahitajika kupaa, lakini unajikuta unatembea.
You are an eagle, you are supposed to be at the altitudes, but you find yourself on the roads here walking.
Wewe ni tai, unastahili kuwa kule juu, lakini unajikuta barabarani unatembea.
Something is wrong somewhere.
Kuna shida mahali.
We say that when you want to go far,
Tulisema kwamba unapotaka kuenda mbali,
you must purpose
kusudia
to walk alone.
kutembea peke yako.
The eagles are very lonely,
Tai ni wapweke
and they are found once at a time.
na wanapatikana mmoja kwa wakati,
They are never found everywhere.
hawapatikani kila mahali.
If you are Christian and you are ever found everywhere,
Kama wewe ni Mkristo na unapatikana kila mahali,
there is something wrong with you, and you are not a true Christian.
kuna shida na wewe. Wewe sio Mkristo kamili,
You are not supposed to be found everywhere.
hauhitajiki kupatikana kila mahali.
You don't belong everywhere.
Wewe sio wa kila mahali.
You belong only to specific places that God has chosen for you.
Kuna mahali ambapo Mungu amekuwekea kwa ajili yako,
And that is why I don't go anywhere.
na ndio maana yeye haendi kila mahali.
You can never find me anywhere.
Huwezi mpata mahali popote pale,
You can never find me on any road walking.
huwezi mpata kwa barabara yoyote hivyo akitembea, hautawahi mpata.
You will never. When you see me walking somewhere, there is something I'm looking for.
Ukimwona akitembea, kuna kitu anatafuta,
But if there is nothing I'm looking for,
na kama hakuna kitu anachokitafuta, huwezi mpata kule.
you will never find me there. Why? Why should I be there?
Mbona kuwe kule?
Doing what?
Akifanya nini?
Wasting time. I don't waste time.
Akimaliza wakati. Yeye hamalizi muda.
Are we together? We said this.
Tulisema hivi,
When you decide to fulfill the dream that God gave you,
ukiamua kutimiza ndoto ambazo Mungu alikupa,
the people around you will never be comfortable.
wale watu wanaokuzingira hawatafurahia.
When you decide to become what you were born to be,
Ukiamua kukua kile kitu ambacho ulizaliwa kuwa,
your friends will automatically become problems
marafiki wako kwa hakika watakuwa shida,
because they will not understand you even more.
maana hawatakuelewa hata kabisa.
Your steps, they will never understand them.
Hatua zako hawatazielewa,
And in fact, what you say to them will vitendawili.
kitakuwa ni kama vitendawili,
Hawaelewi. Huyu mtu anasema nini hivi, hii fumbo anasema, anazungumza, alikuwa anasema nini? They will not understand.
hawatakuelewa.
Brothers and sisters, that is not their problem.
Ndugu na dada, hiyo sio shida yao.
The problem is that the vision you have and the way you want to go, they cannot understand.
Shida ni maono ulio nayo na kule unakotaka kwenda, hawawezi kuelewa.
Leave them alone and continue with your journey.
Wachana na wao na ukaendelea na safari yako.
So people who used to work with you will no longer be comfortable with you.
Wale watu ambao mlikuwa mmezoeana kutembea nao hawatakuwa na amani na wewe.
Why?
Kwa nini?
Because they can no longer make you become what they want you to be.
Maana hawatakufanya uwe kile kitu ambacho wanataka uwe.
Immediately, you fail to make Judy to become what you want her to be,
Ukikosa kumfanya dada yetu Judy kukua jinsi anavyokuwa anataka kukua, urafiki unavunjika.
your friendship is automatically broken. Wanasikia kile nasema kweli? I doubt because I'm a teacher. I know.
Yeye ni mwalimu anaelewa.
Wale wamesikia pointi yangu ni watu watatu peke yake hapo.
Wengine wote imepita miss. Jipigie makofi wewe ambaye imepita miss. Najua si nitakuita. Piga makofi wewe imepita miss najua. Piga makofi imepita miss najua. Wacha kujifanya. Piga makofi imepita miss. Haya basi. Sasa wacha nianzie pale nyuma kwa dadangu. Nimesema nini? Ngoja sasa muone. Mtasikia maajabu. Kila mtu atasema, nimesema nini? Si unaona? Bwana asifiwe sana. Mimi hujua because I have taught these things for a long time. When I look at you, macho yangu ikikutana tu na yako pap, kama unashika najua, na kama unanidanganya najua, huwezi niondoa kwa sababu tumefunzwa vitu mingi sana, najua. Ni watu watatu tu walipata point nilisema. Sijui kama mtafsiri wangu alipata hiyo point. Unajua unaweza tafsiri na inapita pia. So unaona?
Kwanza hapo ndio inapita, hapo ndio inaweza pita sana. Hapo usipomakinika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza itafsiri vizuri sana na imekupita.
Haraka sana.
Umeisema vizuri lakini hujaishika. Inawezekana. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo point ilikuwa very powerful. I have to repeat it slowly ili uishike.
Atairudia polepole ili ukaweze
Acha nirudie kwa Kiswahili. Mkikosa kusikia Kiswahili nitaongea Kibukusu. Nasema hivi. Bwana asifiwe sana. Kuja hapa Judy. Pigia Judy makofi mazuri akikuja. Wonderful. You are blessed. Simama hapa. Judy yuko na marafiki. Amen. Na hawa marafiki ambao Judy ako nao, kuna vile ambavyo wamemweka abehave. Mnaanza kunishika? Yaani marafiki wale wako close kwa Judy, kuna vile wamemweka abehave. So sometimes anaweza behave si kwa kupenda kwake, lakini kwa kupenda kwao. Nyinyi mnasikia ile kitu mimi nasema kweli? Sasa ikiwa yeye atabehave kulingana na vile watapenda, hatatimiza kile Mungu alitaka, sababu atatimiza kile wanataka. Sasa unaanza kunisikia vizuri? Kwa hivyo huyu akitambua hiyo siri na aanze kusema no, nafaa kutimiza kile Mungu anataka, hawa marafiki hawatakuwa comfortable, sababu hawawezi kupata kile walikuwa wanapata kutoka kwake, sababu network yake imebadilika. Sasa ile kitu itafuata, sema hata huyo Judy siku hizi hata tuachane naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona Judy wanasema Judy huyu wacha tuachane naye, shukuru Mungu sasa umeshika line.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo akianza kuondoka, don't cry. Don't mama, na usiende sasa, jamani, si nyinyi ni marafiki. Wewe ni pumbavu. Wacha, sababu Mungu anakuandaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ushaingia kwa track, umeanza safari. Sasa Mungu anafanya nini? Anakuandaa. So your friends will no longer have peace with you.
Marafiki zako hawatakuwa na amani nawe.
That is why when you decide to be successful,
Na ndio maana unapoamua kufaulu,
suddenly you will find yourself lonely.
ghafla utajikuta peke yako.
You will find yourself lonely.
Utajikuta ukiwa peke yako.
You will find yourself walking alone. People that you need in life.
Na watu wa kweli ambao unahitaji kwenye maisha.
I said that the so-called friends you have,
Amesema kwamba wale watu ambao unawaita marafiki,
when you are not very careful, they are not friends, but they are discouragers.
usipokuwa makini, sio marafiki, ni wale watu wa kukushusha moyo.
Hata hii kitu hii huyu anafanya itaendelea. Ni ukweli. Si hata fulani alikuwa anafanya na haikuendelea. Those are discouragers.
Hawa ni watu wa kukushusha moyo.
Ukisikia huyo, mwambie mimi sio huyo nilifail, mimi ni mwingine na ninaanza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu anataka watu wa namna hiyo, watu courageous, watu hawaangalii nyuma. Bwana asifiwe sana. Who told you ya kwamba mwingine akifail wewe pia unafail? Hakuna kitu kama hiyo. Kwani wewe ni yule? Si wewe ni a different person. So you have the power of God. The Holy Spirit is in you. Why should you fail again? Bwana asifiwe sana.
So when God is disconnecting you,
Mungu anapokutenganisha,
he disconnects you for a purpose of connecting you divinely.
yeye anakutenganisha na kusudi la kutaka kukuinua kiungu.
Hey, to connect you divinely.
Kukuinua kwa kiungu.
So if you want to be successful,
Ukitaka kuwa na mafanikio,
then avoid the company of failures.
jizuie na ile kikundi cha watu ambao ni wa kuanguka.
Hey.
Ama ni watu wa
Wa kushindwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me repeat this. If you want to be successful today,
Ukitaka kufaulu leo,
avoid the company of failures.
jitenge na kikundi cha wale watu wa kuanguka.
Do you know failures?
Unajua wale watu ambao sio wale watu ambao ni wa kuanguka.
Ama walishindwa.
How many failures do we have here?
Hata hatujijuangi.
Leo mtajijua.
Amen.
Mic yako iko sawa? Iko sawa? Nisaidie hii mic. Saidie hii mic. Alipue kulipua. Funga hizo vitu zinapiga hapa. Toa hizo nini? Toa hizo zote. Hata zima tu hizo simu sikae zimenyamaza. We don't want confusion. People must know that we are in the service. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zima completely. Iko sawa? Ongea nione.
1 2
Ukweli.
Iko chini.
Na ni kama iko chini. Wacha niende huku kwa mitambo. Hata mimi pia nakuanga technician, nipigie makofi. Ongea.
1 2 1 2.
Tena. Si imekuja sasa. Simuongeze makofi kidogo, mmekasirika hata mimi technician. Bwana asifiwe sana. So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki.
If you want to be successful, avoid the company of failures.
Ukitaka kufaulu, wachana na kile kikundi cha watu wa kutofaulu.
Jitenge.
Jitenge na watu wamekwama, watu failures. Failures ni nini kwa Kiswahili? Failures. What is failures in Kiswahili?
Watu ambao wameshindwa.
Watu ambao wameshindwa. But hata ileti uzito ile nataka.
Ama wale watu wenye wamedumaa. Kudumaa.
Kutuma. Hey, huyu ameleta tena ingine.
Ama kukwama.
Kukwama. Bwana asifiwe sana. Watu bure. Hawana mwelekeo, hoe hai. Watu fake. Bwana asifiwe sana. So avoid the company of these failures.
Jitenge na kile kikundi cha watu ambao hawana mwelekeo.
And I was asking a very simple question.
Na akauliza swali rahisi.
How many failures do we have here?
Ni watu wangapi ambao hawana mwelekeo hapa?
Akasema tujuangi, labda hii pia ni mojawapo. All of us. Yeah, anasema all of us are failures. Now, do you accept to be a failure?
No.
Unakubali kuwa mtu wa kukosa mwelekeo?
No.
Failure number one.
Mtu wa kukosa mwelekeo wa kwanza.
A failure number one. A failure number one.
Mtu wa kukosa mwelekeo wa kwanza.
A person who comes to church late.
Mtu anayekuja kanisani akiwa amechelewa.
It's a failure.
Yeye ni mtu wa kukosa mwelekeo.
A total failure.
Mtu wa kukosa mwelekeo kabisa.
He's late. He doesn't have any problem.
Amechelewa, hana shida.
Just come to church anytime he wants.
Kukuja kanisani wakati anaotaka.
Another failure
Mtu wa kukosa mwelekeo mwingine wa pili.
comes to church when he feels like.
Anakuja kanisani akijisikia.
When he doesn't feel, he remains at home.
Lakini kama hajisikii, anabaki kwa nyumba.
A total failure.
Huyo ni mtu ambaye amekosa mwelekeo kabisa.
Another failure.
Yule mtu mwingine amekosa mwelekeo.
A person who doesn't give tithes.
Yule mtu asiyetoa fungu la kumi.
A total failure. Another failure.
Mtu mwingine akukosa kabisa mwelekeo.
A person who does not evangelize to others to come to Christ.
Mtu ambaye hahubiri watu wengine kukuja kwa Kristo.
That is a total failure. How many failures do we have in this church? Raise up your hands.
Mimi hapana.
Cospas. Yeah, total failures. Bwana asifiwe sana. So you can.
Kukosa mwelekeo katika sehemu nyingi pasipo kujua.
So I have shown you some of the examples of failures.
Amewapatia mifano za kuwale watu ambao wanakosa mwelekeo.
And if you are not very careful,
Na usipokuwa makini,
all those examples are on you.
mifano hizo zote ziko kwako zote.
All of them. All of them. You come to church late. You don't give time. You don't witness. You come to church when you feel like.
Unakuja kanisani ukijisikia.
I total Failure.
Huyo ni mtu wa kukosa mwelekeo kabisa.
So if you want to be successful,
Ukitaka kufaulu,
avoid the company of failures.
jitenge na kikundi cha wale watu ambao wamekosa mwelekeo.
So if you see your company is a company of failures kama wale nimetaja, jitenge na wao.
Jitenge na wale watu ambao wamekosa mwelekeo.
Because you'll become a failure too.
Maana pia wewe utakuwa kama mtu aliyekosa mwelekeo.
And if you miss heaven,
Na ukikosa mbingu,
you will not tell God it is because of Josephine.
hautamwambia Mungu kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya
Josephine never saved you.
mimi sikukuokoa.
It is God who saved you.
Ni Mungu ndiye aliyekuokoa.
Serve God, not Josephine.
Mtumikie Mungu, sio mimi.
Wamesikia ile kitu nimesema kweli? Evans, nimesema nini? Simama, kuja. Kuja hapa, kuja chukua hii mic. Urudie ile point nimesema.
Praise God.
Amen.
Amesema don't serve others, serve God. Praise God.
Amen.
Ukikuwa fail, don't fail because of Josephine. Bwana asifiwe.
Amen.
It is only God that we are supposed to serve, but sio Josephine.
Yes.
Yani inamaanisha don't follow other people.
Yes. Mpigie makofi, amejaribu sana. Sasa wewe ukuwe chonjo pia, manake ukilala na kuja kwako. Bwana asifiwe sana. Kaa rada, mwambie jirani kaa rada. Amen. Shika hii vitu. So what I'm saying is this.
Kila nachosema ni hiki, mbinguni
In heaven, when you fail,
ukikosa mwelekeo
you will never give this lame excuse
hautapeana huu
that I never did it because of Nyongesa.
kwamba sikufanya kwa sababu ya ndugu Nyongesa.
It is Nyongesa alinizuia. That one will not be accepted.
Haitakubalika.
Because Nyongesa never, never saved you.
Maana Nyongesa hakukuokoa.
It is Christ who saved you.
Ni Kristo ndiye aliyekuokoa.
You are not here to serve Nyongesa.
Hauko hapa kumtumikia Kristo Nyongesa.
You are here to serve Christ with Nyongesa.
Uko hapa kumtumikia Kristo na Nyongesa.
You are here to serve Christ, number one.
Uko hapa kumtumikia Mungu.
That is number one.
Hiyo ni ya kwanza.
And as you serve that Christ we are speaking about, you now serve with Nyongesa.
Na unapomtumikia ule Kristo ambaye tunaongelea, unamtumikia na Nyongesa.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
So Nyongesa is not an excuse.
Nyongesa isiwe ni sababu.
It's not. The excuse must be you yourself.
Sababu ni wewe mwenyewe.
Sasa uweke bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu hizo lame excuses hazitakubalika. The people who are doing nothing today,
Wale watu ambao hawafanyi kitu leo,
their desire on you is to do nothing with them.
tamanio lao ni kufanya wewe pia usifanye kitu na wao.
Because they fear to fail alone.
Maana hawataki kukosa peke yao.
They want to fail with you.
Wanataka kukosa na wewe pia.
So when you are not very careful, you might be in the company of failures
Usipokuwa makini, unaweza kujikuta katika kikundi cha wale watu ambao wamekosa mwelekeo, ambao wanataka kukosa mwelekeo na wewe.
who want to fail with you. Remember,
Kumbuka,
you only become like those people you associate with.
utakuwa tu kama wale watu ambao unashirikiana na wao.
You only become
Wewe utakuwa tu
like those people
kama wale watu
you associate with.
ambao unashirikiana na wao.
So who are these people you associate with?
Ni watu gani hao ambao unashirikiana na wao?
At the end of the day, you will become like them.
Siku inapoisha utakuwa kama wao.
Allow me to repeat this.
Ruhusu akarudie.
Who are your friends today?
Marafiki zako ni wapi leo?
Who are they?
Ni wakina nani?
Show me your friends.
Nionyeshe rafiki yako, nikakuonyeshe tabia yako.
I show you your characters. So I better walk alone
Heri nitembee peke yangu
than to walk with the people confused
kuliko kutembea na wale watu ambao wamechanganyikiwa.
and so to confuse myself.
Na hata
Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kitu imetendeka hapa. Kuna kitu imetendeka hapa. Mama Joy alikuwa ananiambia kitu, nilikuwa nimekaa hapa. Anasema unajua nini? Manase alibeba hii kitabu yake akaenda nayo shule. Bwana asifiwe sana. Na wakati nilikuwa napekua, nikakuta handwriting ya Manase iko hapa. Growing and bearing fruits, Colossians 1 Chapter 1 verse 10. Nikaona hajakosea sababu ameanza kucapture vision. So unaona aina ya kitabu niko nayo. Hii ni ya vision. Bwana asifiwe sana. Hii kitabu inaweza potea hata ukitupa kwa nyumba. Inaweza potea. Lakini hiyo 32 pages hata ukikosa kitu ya kuwasha jiko unaweza sema hata wacha niashe na hizi. Hii vitu nilisoma nimeshika. Wacha niashe nayo. Bwana asifiwe sana. So what we are saying, capture the vision.
Shika maono.
Hey, capture the vision. Bwana asifiwe sana.
Shika maono.
Capture the vision. These things are very serious.
Vitu hivi ni vya muhimu.
Hey, you need to capture the vision.
Shika maono.
It is not expensive for you to buy such a book. Hebu nipate hii yako. Hey. Unaona kitabu kama hii ni mzuri sana. And you people, you are very expensive. Hii una afford.
Amen. Amen.
Chakula yako ya siku moja peke yake inaweza nunua hizi vitabu viwili. Ya siku moja ni vile tu hujui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo raise a standard. Mwambie jirani, raise a standard.
Ongeza kiwango.
Hey, raise a standard.
Ongeza kiwango.
Unajua ukitaka Mungu akubariki, kiwango yako ya vile unafanya vitu lazima iinuke. Wewe ukifanya vitu fuande tu hivyo hivyo, basi hata hizo baraka ni fuatunde. But ukitaka kusonga level, inua kiwango ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Inua kiwango ya maisha, inua hata vitu unafanya, fanya vitu ya tofauti. If you cannot do great things, then do small in a great way.
Amen.
Kama hauwezi fanya mambo makuu, fanya makuu katika kiwango kidogo.
Fanya kidogo kwa
Uongo.
Fanya.
Ona huyu sasa anaharibu tena. Mpigie makofi mazuri. Anaharibu tena. Ameanza vizuri lakini anaharibu. I'm saying this.
Anasema hivi,
If you cannot do great things,
kama hauwezi fanya mambo makuu,
then do small in a great way.
fanya madogo kwa kiwango kikuu.
Kwa njia kuu. Pigie makofi mazuri. Wonderful. Hiyo sasa inaingia. Bwana asifiwe sana. So you can still do small, but in a great way.
Unaweza fanya kidogo, lakini kwa njia kuu, na watu watashangaa,
And the people will wonder, how did this person do this?
mtu huyu alifanya aje hii?
It's just something very simple, but you did it in a great way.
Inaonekana kitu rahisi ni kidogo, lakini amekifanya kwa kiwango kikuu, kinaonekana kuwa kizuri cha kupendeza.
So it looks a wonderful thing. Hey, kitu ya ajabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together? Wonderful. Aya, principle number 2.
Kanuni ya pili,
Wonderful. Uliinua mkono mara ile ya kwanza nikakupita. Sasa umeinua, sasa sikupiti. Watu wamepona, walikuwa wameangalia chini sababu nimewafikia. Sasa wapatie hii ya pili, ya tatu nakuja kwao. Zilikuwa nne zile nilikuwa nataja. Principle number 2.
Principle number 2, an eagle possesses vision.
Anasema principle number 2, an eagle possesses what we call the vision. Pigie makofi mazuri. Ngoja kwanza nikunywe hii chai. An eagle possesses the vision.
Tai humiliki maono.
You can never succeed
Huwezi faulu
if you don't possess your vision.
kama hauwezi miliki maono yako.
You can never.
Huwezi
Succeeding and you don't possess your vision.
kufaulu na hauwezi miliki maono.
Lakini unajua hii kitu ni kama haijaingia watu vizuri. Ninaisikia haijaingia vizuri.
Naingia pasta.
Leo hii itaingia upendo usipende. Bwana asifiwe sana. Yaani you have a vision. Like siku zile tulikuanga shule ati utakuwa nani ukikuwa mtu mzima. Si niliwaambianga hiyo. Wengine ni soldiers, madaktari, pilots. Na leo hii mmekataa kuwa hiyo vitu mlikuwa mnasema, kumbe mlikuanga waongo. Nyongeza alikuwa anataka mtangazaji Citizen.
Lakini sasa yeye ni msikilizaji.
Tangaza injili ya Bwana hapa. Bwana asifiwe sana. Amekuwa msikilizaji. Bwana asifiwe sana. That vision.
Haukumiliki hiyo maono.
When you possess that vision, you dream it, you walk with it, and you become the vision.
Ukimiliki maono, unaota, unatembea nayo na unakuwa hiyo maono.
Are we together?
Amen.
You dream it.
Unaota Sehemu ya hiyo maono.
For example,
Mfano,
few years back,
miaka zilizopita pale nyuma,
I desired to become a musician.
alitamani sana kuwa mwanamuziki.
Are you listening? And in fact, I never desired to be a gospel musician.
Hakukutamani kuwa mwanamuziki wa nyimbo za Injili.
No.
Hakutaka kuwa hivyo.
Nilikuwa napenda sana nyimbo za South Africa.
Mlindela Ivani chaka chaka.
Yvonne Chaka Chaka, akina Chimora. Eh? Unanipata vizuri?
Mlindela.
Pamela Ngutha, Marumbi. Na kuna zingine za Cameroon, Sam Fan Thomas. Hizo nilikuwa nazikwenda kabisa, napenda. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa napenda hizo nyimbo sana. Zikikamata basi, ai, huwezi niondoa hapo. Na nimenunua kinanda ingine kubwa ilikuanga pale. Mimi nilipenda tu muziki kutokea zamani. Lakini mtu mpumbavu alikuja akaiba kinanda yangu. Shenzi kabisa. Anasema huyu mtu alikuwa mzuri akaiba. Nipate kuokoka niache hiyo vitu. In fact, hiyo ndio kinanda ilikuwa the best in the village. Hata watu wakiwa na sherehe walikuwa wanakuja kukomboa mimi. Ilikuwa imepiga kupiga mpaka inji inatingika. Alikuwa ni mtu kumbavu, niliachana naye. Tena rafiki yangu. Nikagundua kumbe ni ukweli, kikulacho kinguoni mwako. A good friend of mine tunatembeanga naye tena tukipiga naye muziki tena anakuja ananiiba jameni. Hey. Bwana asifiwe sana. Sasa I was asking myself questions.
Alikuwa akijiuliza maswali.
Because in those days hatukukuanga na hii vitu ya CD. Ilikuwa compact ile ya uzi. Watu wengi hata hapa hawajui compact ni kitu gani. Bwana asifiwe sana. Wala hawajui compact, haleluya. Mnajua compact kweli? Inakaa aje? Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo haikuwa kama hii ya remote unataka kuselect wimbo unafinya inaingia.
Huwezi beba kwamba
Hii ulikuwa na select na kalamu. Zungusha. Bwana asifiwe sana. Siku hizi maisha ni mzuri. Mambo imedevelop by the way. Hey, watu wako kwa raha nowadays. I'm telling you. Ku rewind. Na watu wanataka rudisha nyuma kidogo tu sasa na kalamu.
na ukienda mahali bila makaa betri mbili ama moja. Ukitaka kuheshimiwa mahali ni makaa moja ama mbili.
Ndio hiyo sasa. Bwana asifiwe sana. Siku hizi maisha iko safi. Vitu imeenda digital. Hakuna hiyo, hata siku hizi hata asidia wanapika na Bluetooth. Angalia hiyo sasa. Jukebox, ile ya zamani sasa. Unaweka hapo shilingi moja unafinya wimbo unakaa unakaa. Ikipika hiyo wimbo ikimaliza na nyamaza. Inangoja uende uweke shilingi nyingine hapo. Bwana asifiwe sana. Unanipata? Now, so my question was, hawa watu wanaimbanga aje kwa redio? That was my problem. Hey, huyu Sam Fan Thomas anaimbaje kwa redio? Na mimi ninaweza imbaje kwa redio? That was my problem. Unaona? So I got the vision somewhere.
Alipata maono mahali.
Na nikaiweka kwa moyo. Nikasema one of these fine days lazima niimbe kwa redio. So on the way vile anasema Mungu akaenda akabadilisha ile ya Sam Fan Thomas akaondoa. Sasa akaweka yake. Na wakati aliweka yake, sasa akanipatanisha na wale wanaimba na wale wanarekodi. Na leo tumerekodi nyimbo zimejaa mpaka sasa tuko na studio. The eagle possesses the vision.
Tai.
Anaiona na anaimiliki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo vision yako ili itimilike, then when you walk, you walk towards it. Then wale marafiki unachakua wale marafiki wamefanikiwa kwa hiyo njia unataka. Sasa wanachukua marafiki wengine hata hawaelewi kitu unasema, na utafanikiwa aje, watakushauri na nini? Bwana asifiwe sana.
This is why we are failing.
Na ndio maana tunakosea,
Because you are choosing wrong friends.
maana unachagua marafiki ambao si wazuri, hawaelewi kile ambacho unataka kufanya
They don't understand what you want to do. And you call them your friends.
na unawaita marafiki.
Shauri yako. So we are saying this.
Tunasema hiki
Iko ameumbwa kwa njia tofauti. Tulikuwa tunaleta hiyo vitu ya binocular vision hapa siku ile nyingine. Yaani macho yake haitazami vile wewe unatazama. So unaona vile mimi natazama Nyongesa. Sasa hata sioni Josephine anafanya nini. So nikitaka kupenduka kwa Josephine mpaka nitapenduka na macho yangu yote mbili. Sasa ile nani anafanya sioni. Lakini iko ni ajabu. Iko anapendua hii jicho moja ione Josephine na hii ingine naona Nyongesa. Na ako pale. Ona wewe hiyo, tupendue kidogo nione. Bwana asifiwe sana. Tupendue kidogo nione, uone huko na huku nione. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anafanya hivyo? Akishuka kutoka kule akikuja kuchukua kitu ameona hapa. Hii jicho ya pili inaangalia mazingira, kuna hatari wapi? What does this mean to us?
inamaanisha nini kwetu?
We need to be very careful at all times.
Lazima tuwe makini wakati wote.
Hata unapofukuza hiyo vision yako, you must be seeing what is happening around. The problem with us,
Shida na sisi
we don't see the circumstances.
hatuoni mazingira,
We don't see the things that are happening.
hatuoni kile kinachofanyika, hatukitilii maanani,
We don't consider them. We just walk aimlessly.
tunatembea tu hivyo.
This is why we are failing.
Na ndio maana tunafika mahali tunakosea,
Because the circumstances also speaks.
maana mazingira pia yanazungumza.
So what are they speaking to you?
Yanazungumza nini kwako?
What are they saying?
Wanasema nini kwako?
You need to understand that.
Unahitaji kuelewa.
So don't just move without knowing where you are going and where you are coming from.
Usiende tu pasipo kujua kule unakoenda na kule unakotoka.
You need to look into those things keenly.
Lazima ukavitazame kwa makini.
So we are saying, to be successful,
Kufanikiwa
you don't need to be in everything,
sio lazima uwe katika kila kitu,
but you must understand everything.
lakini lazima uelewe kila kitu.
Allow me to repeat this.
Mruhusu arudie.
For you to be successful, you don't need to be in everything,
Kwa wewe kufanikiwa hauhitaji kukua katika kila kitu,
but you need to understand everything.
lakini unahitaji kuelewa kila kitu.
Kuna mtu anaelewa ile kitu nasema kweli? Unaelewa ile kitu nasema?